Erika, mambo?
Safi, mambo.
Umefika salama?
Ya, nimefika salama, lakini kuna jambo linataka kufanyika huku juu yangu. Please, naomba uje uniokoe, please, nakuomba.
Nini hiyo?
Yaani nimefika, mama na bibi wanataka wanifanyie tohara, afu mimi sitaki kufanyiwa kitu kama hicho. Kwa hiyo ni wewe fanya uje uniokoe mwenzio.
Ah bana Erika. Sasa watakulazimisha vipi? Lakini tulikuwa tumeshapanga jamani, mchumbangu, kwamba usisubutu kukubali kabisa kukeketwa.
Eh, ndio. Hello? Eric?
Ah. Sasa unafanyaje sasa Erika? Erika? Halo?
Mungu wangu sana.
Halo? Oh my God.
Ah, usiogope. Mambo witness. Poa Erika. Mzima. Samahani. Naomba unisaidie simu au kama una betri, naomba unisaidie, nilikuwa naongea na mtu wa muhimu.
Kupe ubuyu.
Unipe ubuyu? Yaani mimi hapa ndo na ubuyu wa kutosha. Nimekutana na Erika. Anakimbia zake hivi, anasema anaogopa kukeketwa.
Nilikuwepo hapo nyumbani. Nimesikia amerudi kutoka shule. Nikasema siendi kumsalimia, nasubiri akekete kwanza ndio niende kumsalimie. Na zawadi yake nilikuwa nimeshamtayarishia.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo una fly. Yule ni ndugu.
Ah, nitashukuru afande.
Haya, asante.
Sasa itakuwaje? Unataka kuniambia kwamba wakati anaondoka wewe ulimuona hapo kijiweni?
Ndio, nilimuona.
Erika. Ni kwa nini lakini bwana unataka kuua watoto watu kwa kukeketwa bwana? Ah,
Erika, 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 unataka kujua mpenzi wangu jamani. Erika, msaada. Erika, Erika. Saidieni Erika jamani. Erika, Erika unafanya nini jamani Erika? Erika. Erika jamani, Erika. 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 Erika.
Laleyo.
Kaka, habari zenu?